Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusema kweli, tumeona wananchi wanaanza kuelewa haki zao za kimsingi, tukiangalia yale maeneo yalivyopiga kura juzi. Chama cha Jubilee kilipoteza mwelekeo na bado chapoteza mwelekeo kwa kweli, kwa sababu Mkenya hakujitokeza kwa wingi, jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima Mkenya aelimishwe jinsi ya upigaji kura. Si Mkenya tu kazi yake ni kupiga kura, yale anayotaka hafanyiwi. Hiyo hatumekataa, kwa sababu viongozi tulionao wanatuambia yale wanaotaka wao, sio yale wanaotaka wananchi. Vitu tofauti hivi, kwa sababu leo tunaona Wakenya wengi wanapata dhiki hizi kwa sababu ya uongozi mbovu tulionao. Ndio maana rais tumeona ameghadhibika sana. Tukija tena mkoa wa Pwani, leo tunaona bandari ya Lamu inafunguliwa, lakini je, viongozi hawa wa Pwani wanaozungumzia swala hili ni kina nani? Ya kwamba ajira asilimia 75 hii yatakikana kila sub county ipate asilimia 75. Je, Lamu limetekelezwa jambo hili? Mkoa wa Lamu limetekelezwa jambo hili asilimia 75? Tunaona rais alipokuwa Kibaki alisema watu vijana karibu takriban 400 watapata ajira ndani ya Lamu, lakini leo tunaona rais anayapuuza yale mazungumzo yaliyokuwako baina ya mtangulizi wake na raia ama wananchi wa Lamu. Leo tumeghadhabishwa sana na mambo haya ya kwamba rais anaenda fungua poti ya Lamu, lakini vijana wa Lamu bado wanazidishwa kwa maskini, kwa sababu watu tunaona wanaomiminika Lamu si wakazi wa Lamu wanaenda kuajiriwa. Hii ni tatizo. Je, mbona wakazi wa pwani hawaendi kuajiriwa katika mashamba ya kahawa? Sasa haya ndio matatizo ambayo yanaleta fitna ndani ya nchi. Na ajenda nne tulizopewa sisi na Kofi Annan, Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto hawajazifanyia kazi mpaka leo. Ajenda ni moja iliyofanyiwa kazi. Kwa nini ajenda tatu hazijafanya kazi mpaka sasa? Sasa ndio fitna ambayo iko ndani ya Kenya, na hii tunamwambia rais lazima awajibikie mwananchi yale anayoyataka. Tatu, ya kwamba leo wabunge hawa wa pwani lazima waungane wawe kitu kimoja, tuangalie msimamo ama mustakabali wetu ambao unavyotuambia ya kwamba sasa sisi tunakuja na mbinu mpya ndani ya pwani, tunataka kusafisha hawa wote vikaragosi tulionao ndani ya pwani, ya kwamba safari hii tunapanda mti kata mti, ndiyo slogan yetu ndani ya pwani, ya kwamba tumeona, tumeshuhudia viongozi tulionao ndani ya pwani hawana manufaa na sisi wa pwani, ya kwamba wao lao ni kwenda kujipigia debe, lakini hamna manufaa mwananchi anayopata. Leo makazi yote hakuna mpwani anayonufaika na makazi. Tunasikia bandari inatoa basari kwa wakazi wa pwani, inatoa basari hii mwaka gani ama mwezi gani? Leo mkazi wa pwani hanufaiki na bandari yoyote ambayo ina vitu vyote vinapitia hapa, lakini leo tunaona wenzetu wananufaika na zao la kahawa na zao mengi sana wanafaidika na, lakini mpwani kwa nini anadhulumiwa kiasi hiki? Hata barabara hatujaona ambayo imejengwa na Kenya Port Authority, hatujawahi kuona ndani ya Mombasa. Sisi tunasema hivi jamani, ndani ya pwani kina Mwashetani, kina Abdulswamad, kina Badi, kina Omari Mwinyi, kina Mishi Mboko, hawa hawastahili kuwa viongozi jamani. Ya kwamba kama leo ungekuwako wanataka kuwa viongozi kina Tandaza, hawangepigia BBI upatu, na BBI hii ndiyo inayomlaza mpwani. Masuala ya ardhi, kwa nini hawajazungumzia swala la ardhi ndani ya bunge? Ndani ya bunge hawajazungumzia masuala ya ardhi, lakini wakwambia oh, BBI ndio itamaliza utata huu. Nyinyi mmewekwa kazi gani kwenda pale kwenda kuzungumzia masuala ya wapwani? Nyinyi viongozi mliokwenda pale mwenda mwajiangalia nini binafsi matumbo yenu. Kwa hiyo safari hii tunawaambia chuma chenu kiko motoni. Swala langu la mwisho, tunaona former mayor Mudhari aliyekuwa former mayor ndani ya Mombasa, Mudhari, sisi tunashangaa ya kwamba kila anayekuja anayepigania nyadhifa ya kisiasa huwa anamunga mkono kwa sababu ya manufaa. Tumeona mtoto wake anapatiwa tenda nyingi sana ndani ya Pakistan, former mayor Mudhari, mtoto wake. Je, hii ndio haki inayofanyika ndani ya Mombasa? Hakuna watu wengine ambao wanastahili kupata ile tenda? Alafu anasema oh, watu wamunge mkono Machele. Machele ni nani ndani ya Mombasa hii? Kila mmoja ana haki ya kupigania kiti cha maeneo yoyote ndani ya pwani, lakini sio Machele. Meya Mudhari hawezi kushurutisha mwananchi yoyote. Kwa hiyo Meya Mudhari kwanza yeye atakana anyamaze ndani ya pwani kwa wakati wake umekwisha wa kisiasa na kichochote. Kwanza yeye hafanyi kazi na county government.
Former Mayor Mudhari mimi namuhoji, ama anaipata ujumbe huu amuulize former Mayor Mudhari, unafanya na county government wewe? Unapata ulinzi ndani ya county government wewe? Unapata kila kitu ndani ya county government? Unafanya kazi gani ndani ya county government ya Mombasa wewe, former Mayor Mudhari? Kwa hiyo former Mayor Mudhari lazima intelligence imchunguze huyu former Mayor Mudhari, kwa sababu rasilimali nyingi zetu sisi wananchi wa Mombasa zile anapata yeye. Kwa nini mimi Profesa Naaman nisipate rasilimali za county government? Lakini former Mayor Mudhari anapata mambo mengi sana katika county government ya Mombasa, anapata magari, walinzi. Sasa mimi nauliza, huyu former Mayor Mudhari ni nani ndani ya county government ya Mombasa? Hili mimi nahoji, na anaipata ujumbe huu amuulize former Mayor Mudhari kuwa wewe unafanya kazi gani ndani ya county government ya Mombasa? Watoto wako wanapata tenda, wewe unapata ulinzi, wewe ni nani former Mayor Mudhari? Wewe ni governor, wewe ni deputy governor? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.